Guys, today I want to show you something about the 5-speed transmission. It's a manual. So nataka tu drive hii gari tukishift gear, 1 2 3 4 5, alafu reverse. Tuone kama reverse inaweza ingia ukiwa una drive. Juu ikiweza ingia inaweza kuwa risk sana. I don't know what can happen, but of course tunataka kujua kama inaweza ingia. Hiyo ndio swali. I've been yearning to do this for the longest time of my life. So let's get into it real quick. Gear lever ndio hii, ikiwa hapo iko free. So nataka tuanze kwa number 1. 1, 2, alafu 3, 4, alafu 5, tuone kama itaingia reverse. So nikikanyanga clutch ndani, ndio hii lever. So ikiwa hapo iko, umeona imeingia number 1, si ndio? Alafu number 2 inaingia hapo. Alafu tunarudi hapo katikati, tunaweka number 3 hapo. Alafu tunashuka hapo, inaingia number 4. Alafu tunarudi hapo katikati, tunaweka number 5. Alafu sasa hapa kwa kona hapa inakataa kuingia nini? Inakataa kuingia reverse. So lazima uweke hapa kwa neutral ndio ingie, ndio reverse gear idhani umesimama kwanza, lazima ukue hapa kwa neutral. Alafu uweke reverse, inaingia hapo hivi. So hakuna venye inaweza toka number 5. Acha niweke number 5. Hakuna venye inaweza toka number 5 hapo ukuje, haiwezi ingia reverse. Mnaona inakataa kuingia reverse mpaka usimame. Kusimama ni nini? Uweke neutral kwanza, uweke neutral hapo, gari ikiwa imesimama haiko kwa gear, alafu uweke nini? Uweke reverse hivyo. So hakuna siku utaijipata umetembea umepea magiars unarudishia kurudishia, alafu kimakosa uweke reverse, haiwezi ingia. Nilikuwa nadhani itaingia na utarushwa nje ya windscreen. Juu gari itaanza kurudi reverse ikiwa speed ya so. Safi, hivyo ndio inafaa kuwa. So sisi wacha cut.